Nilikuwa nasoma nursing na midwife. Watu wanajiuliza kwa nini sijaenda kuomba kazi. Nafikiri ni kuichukua hii uji au juisi kuipeleka kwenye level nyingine.
Mambo vipi? Ni Toka Zamani TV na leo niko maeneo ya Lizaboni ambapo tumekuja kufanya interview na moja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha kipekee ili mjue ni kitu gani ambacho ameamua kutuletea na kwa nini kimekuwa na utofauti. Hii ni Toka Zamani TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kadri uwezavyo. Naitwa Sadati Msauzi, ni cheki kupitia mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Bwana, kwa watu ambao labda hawakufahamu, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Festo Luambano, natoka Lizaboni. Karibu mzee. Safi.
Tuzungumzie idea ya Ishi Better Bistro. Kwa maeneo imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa, ni kitu ambacho hatujakizoea kukiona mtaani. Waswahili wanapendaga kuita mitaa ya Uswahilini kama hivi, lakini wewe ukaamua kuja na idea kama hii. Hivi ulipata ushawishi gani mpaka kuja na idea ya kutengeneza kitu kama hiki ambacho kimeonekana kuwa tofauti kabisa katika mitaa hii?
Wazo lilikuwa ni kuja kukitengeneza kitu ambacho watu watavutiwa nacho. Na vitu vingi vimeshawahi kufanyika. Na hata uji tunaouza hapa au juisi watu wanauza. Lakini je, utamshawishi mtu vipi aje kunywa uji wako jioni labda au mchana? Kwa nafikiri hapo ndo ulikuwa mwanzo wa wazo. Kuanza kutengeneza kibanda cha aina gani labda. Ilikuwa ni mbao, tutumie mbao. Umenisoma. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa uswahilini kama huku. Nilikuwa najiuliza kwamba je, nitaweza kupata watu au nitaweza kupata wateja au nitapata sapoti? Umenisoma eh? Hilo ndo lilikuwa yani ni wazo ambalo ndo lilianzia hapo kwamba tulete kitu tofauti ambacho watu watakuja kwa sababu ya utofauti wake, kwamba hapa pote akipo hichi kitu. Nafikiri ni Songea hii yote mjini, hichi kibanda ukikitafuta ndo kinapatikana hapa, na kweli ni huku Uswahilini, na napata changamoto, watu wengi wanashindwa kufika kwa sababu ya historia ya mtaa pia.
Kama ulivyosema kwamba historia ya mtaa kidogo haibebi watu kufanya kitu kama hiki. Wakati unaanzisha, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikumbana nayo ulitamani kuishia njiani, yani uachane nao kabisa kufanya huu mchongo?
Kikubwa ni unajua sisi vijana ndo tunaanza, alafu wakati mwingine huna kianzio. Nafikiri kianzio ndo kilikuwa kinanisumbua sana. Umenisoma kwa sababu nime fresh from school, nimetoka tu shule chuo, alafu nataka nifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo sikuwa na mtaji wowote. Umenisoma. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kinanifanya kidogo niwe nawaza sana nitaweza kufanikisha. Kwa hiyo nikakutana na washikaji zangu wawili watatu ambao ndo tulikaa pamoja tuweze kufanya hichi kitu. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wananipush, ndo nikaweza kuinuka tena. Lakini nilikuwa pia nawaza nawezaje kukiendeleza na sina mtaji, sina biashara tofauti na ninayofanya, nimetoka shule. Nilikuwa nasoma nursing na midwifery, yaani uuguzi na ukunga. Yes, diploma miaka 3. Lakini kwa sababu niliamua na nilisema nitaweza kufanya, na hapa ni nyumbani na kila sababu ya kufanya, kwa sababu mazingira yananibeba mimi mwenyewe kwanza, sio wateja wangu, kwa sababu wateja wangu wengine wanashindwa kufika kwa sababu ni Lizaboni, historia ya mtaa. Ila mimi mwenyewe nimezaliwa hapa, nafahamiana na watu, kwa hiyo naweza nikapata vile vitu kwa urahisi zaidi. Nafikiri ndio hicho.
Kwenye maisha kuna madaraja matatu, kuna daraja la kwanza, kuna daraja la kati na kuna daraja la chini kabisa. Vipi upatikanaji wa wateja kwenye hayo madaraja, wanapatikana wote au kuna daraja moja ambalo linakuja sana kwa wingi kuliko daraja lingine?
Mimi nafikiri kila daraja linakuja, lakini wanaokuja sana ni wale wa chini. Kwa hiyo nafikiri ni watu wa daraja la tatu ndio ninaowapokea sana. Nafikiri ni wale watu wa hali ya chini, bado sijapata, ingawa nina marafiki ambao wako daraja la pili na la kwanza, wao wanakujaga mmoja mmoja sana, lakini wanakuja wananisupport. Na nina muda mchache toka nimeanzisha, miezi miwili sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri bado watu hawajapajua. Watu wanajiuliza kwa nini sijaenda kuomba kazi, yaani kwa nini sifanyi kazi ama kitu nilichosomea. Sio watu tu, hata wazazi wangu si unajua wazazi lazima wakuu. Kwa hiyo napata hiyo changamoto kwamba vipi, mbona unafanya vitu kama hivi, umesoma alafu unakuja unauza uji na kuaje. Lakini naamini kwamba hichi kitu mimi nilikichagua na ni kipo moyoni. Na kabla sijaenda chuo nilikuwa nafikiria siku moja nitakuja kuuza juice. Na baada nilivyomaliza chuo nilikuwa nikasema basi nikakitimize kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria siku zote, kwa sababu toka nipo chuoni nilikuwa ndo nimeanza kuitengeneza Ishibeta yenyewe kabla haijaanza kutoa biashara sasa. Maana yake Ishibeta ikaleta biashara, ila Ishibeta yenyewe ipo kama yenyewe. Umenisoma. Kwa hiyo hii Ishibeta ndo imeleta biashara sasa baada ya kurudi hapa. Lakini wazazi na watu marafiki na watu wengine wananioji sana kuhusu hilo swala. Hiyo changamoto napitia kweli.
Target yetu ni Ishi Better, siku moja tuifikie wapi mzee wangu?
Ninachofikiria ni siri kidogo, lakini naweza kukufafanulia. Nafikiri ni ukifuatilia unaweza kuona kuna watu wanaitwa kina McDonald. Wabongo tuna wakina Mac Juice, kuna Hub Pub wanauza uji, ni wakubwa kwa sasa hivi. Nafikiri ni kuichukua hii uji au juisi kuipeleka kwenye level nyingine. Naamini kwamba hata mkoa niwe naweza kutoa product mkoa mzima. Yes, kwa udogo na uchache.
Ushawahi kufikiria siku moja labda uende kwa watu ambao kidogo wana kipato kikubwa ili wakusponsor, wakudhamini wewe uendelee kutengeneza kitu kizuri zaidi ya hiki ambacho tunakiona hapa?
Mimi nafikiri watu wanakusaidia wakiona kitu umefanya. Na hilo ndo changamoto ya watu wengi sana. Watu hawawezi kusupport kitu ambacho hujawahi kukifanya au ukawasimulia tu. Mimi nafikiri nimefanya na watu wanaona na watu watazidi kuona. Nafikiri hata nikienda sehemu kuomba support au mtu akija kwangu sitaweza kukataa kwa sababu ni kitu ambacho kina, yaani ndo mnapiga hatua au ndaweza kufikia kwa haraka pale ninapopahitaji, kwa sababu napahitaji pakubwa sana na nimepaanza padogo sana. Kwa nafikiri ni hicho kitu kipo, nitaweza kwenda au nitaweza kufanya, lakini bado ndo nanyanyuka mimi mwenyewe ili mtu aje kuona kwamba nimefikia sehemu fulani na naweza kusaidiwa. Vitu ambavyo vinapatikana hapa ni juisi. Juisi za parachichi na juisi ya nanasi. Nafikiri hizo ndo juisi ambazo zinatumika sana kwa hapa. Mzee karibu. Na uji ambao kuna uji kombo na uji plus, alafu pia kuna maziwa.
Jina la Ishibeta ni jina fulani hivi limekaa kizazi. Idea ilikuwaje mpaka likaja ukapata jina la Ishibeta?
Kwanza nilipokuwa chuo nafikiri nilikuwa naona watu wa, yani kipindi kile tulikuwa tunaenda kwenye hizi nani tour za watoto yatima, nafikiri watu wanaenda kuwaona watoto yatima. Kwa hiyo kulikuwa kuna foundation watu wanazianzisha nyingi sana kwa ajili ya kuwafariji yatima, vitu kama hivyo. Umeelewa? Tahamasishaje furaha, watu waweze kuishi kwa furaha wakiwa wana mifadhaiko na mahangaiko ya maisha, kama maisha magumu, magonjwa makubwa. Nilikuwa naamini kwamba mtu unaweza kawa unaumwa magonjwa makubwa lakini still ukawa una furaha. Kwa hiyo ikaja ishi alafu beta. Ishi ni neno la Kiswahili, ishi. Alafu beta ni neno la Kiingereza. Yaani vizuri au safi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadaye nikaunganisha. Nilikuwa nimehangaika sana kuunganisha maneno. Ikaja ishi beta. Yaani ishi vizuri, ishi safi, ishi kwa furaha. Na kauli yake mbiu ilikuwa amua kuchagua furaha. Ishi beta. Imeeleweka hapo. Kwa hiyo nikaiandika chini. Nikajaribu kujiuliza mwenyewe na kuwaje, nitapelekaje kwenye jamii, watu wataijuaje Ishi Beta, watu watachaguaje furaha na wataishi vizuri bila msongo wa mawazo licha ya magonjwa na mifadhaiko mingine ya kimaisha. Kwa sababu watu wengi sasa hivi ugonjwa mkubwa ni mawazo. I mean msongo wa mawazo. Mawazo kila mtu anayo. Msongo wa mawazo yani yakizidi. Kwa hiyo nikarudi chuo, nilikuwa nimekuja likizo. Nikakaa na rafiki zangu wawili watatu, tukawa tumeongea, nikawa nawapa, oh, nikikupa hii kitu kinaitwa Ishi Beta unafikiria nini? Ah, oa, mbona neno zuri sana, mbona neno linakuja hiyo Ishi Beta, tunafanyaje? Kwa kila mtu nikajaribu kila mtu kumuuliza, oh, Ishi Beta unaionaje? Kila mtu alikuwa ile anaipokea, nikasema haina shida. Kwa naweza nikafanya kitu ambacho Ishi Beta itaileta tija kwenye jamii. Kwa hiyo nikaiandikia chini, nikaiandika kauli mbiu chagua furaha, uamua kuchagua furaha, Ishi Beta. Msongo wa mawazo sio sehemu ya maisha yako. Hapo ndo ilianza kuja idea sasa. Kwa hiyo nikawa naandika vipeperushi kwenye simu na nafikiri ukiingia Instagram kuna Ishi Beta the Movement. Facebook pia kuna Ishi Beta Home. Kwa hiyo nikatengeneza kama kifamilia fulani cha Ishi Beta. Nilikuwa natengeneza vipeperushi mwenyewe vya kuhamasisha furaha. Nikawachagua, nikawatafuta rafiki zangu kadhaa, nikawa nimewapa ile idea, oh jamani tunafanyaje kuhusu hichi kitu? Tuhamasishe furaha sehemu wote uliokuwepo. Peleka neno Ishi Beta, amua kuchagua furaha licha ya matatizo, mahangaiko, homa na magonjwa makubwa. Kwa hiyo wale niliowapa ndio wakawa viongozi wa Ishi Beta. Nafikiri nikawachagua pia rais wa Ishi Beta. Kwa hiyo ilikuwa kama familia, watu walikuwa wanajiunga. Oh, mimi nimeamua kuchagua furaha, naomba nijiunge na Ishi Beta. Kwa hiyo wanapojiunga pale, cha kwanza mtu awe ameamua kuchagua furaha licha ya mahangaiko yake, matatizo yake au magonjwa yote aliyokuwa nayo. Hapo ndio ilikuja Ishi Beta sasa. Ikawa ndio imesambaa. Kwa hiyo ni mikoa mingi sana kuna watu wa Ishi Beta, familia ya Ishi Beta.
Kwa hiyo baadaye sasa nikawa mimi nilikuwa sikuwa kiongozi kwenye Ishibeta, nilikuwa kama mhamasishaji, nikiwa natengeneza vipeperushi na hao rafiki zangu ambao nilikuwa nao chuo na wengine wako vyuo mbalimbali, walikuwa wanasoma vyuo mbalimbali, nikawa nawapa tu idea, nawapa posters zile wana share kwa kwenye akaunti za Instagram na Facebook. Nilikuwa na post, hata mwanafamilia mpya anapojiunga tunamposti, tunashangilia amekuja kuchagua furaha. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Ishibeta.